Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jumuiya ya ECOWAS yapuuza mpango wa mpito uliotangazwa na kiongozi wa mapinduzi ya Niger unaopendekeza kurudisha utawala wa kiraia baada ya miaka 3. Katika dakika za mwisho za kampeni, upinzani nchini Zimbabwe wajimakini kwamba wanaweza kuondoa uongozi wa miaka mingi wa chama tawala. Na utasikia jinsi wanawake wa Kimasai mkoani Arusha, Tanzania wanavunja mwiko na kuingia katika ufugaji wa nyuki.
Walikuwa hawataki wamama watoke kwa sababu anasema kwanza nyuki anauma, wasije wakaumia na nyuki, na hawakujua kwamba kufuga nyuki kuna manufaa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni RonclifOdit nikiwa hapa Nairobi. Matangazo haya yanapeperushwa na Star TV Tanzania pamoja na K24 TV nchini Kenya. Pia ukitaka kunifuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na pia TikTok, tafuta tu RonclifOdit. Jumuiya ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imepuuzilia mbali mbinu ya mazungumzo iliyotangazwa na kiongozi wa mapinduzi ya Niger kwamba utawala wa kiraia hauwezi kurejeshwa kwa miaka 3. Kamishna wa masuala ya kisiasa wa ECOWAS Abdel Fattah Musa amesema ratiba hiyo haikubaliki. Siku ya Jumamosi, Jenerali Abdurrahman Tchiani alisema mazungumzo ya kitaifa yanahitajika ili kuweka misingi ya utaratibu mpya wa kisiasa nchini Niger. ECOWAS imetishia kuchukua hatua za kijeshi kumrejesha madarakani rais aliyeondolewa. Umati wa watu umejitokeza tena katika mji mkuu Niamey kuunga mkono mapinduzi hayo. Lakini waandishi wa habari wanasema wengi wanaopinga mapinduzi ya kijeshi wanaogopa kutoa maoni yao hadharani. Mwandishi wa BBC Beverly Ochieng amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na amenieleza ni kwa nini jeshi linapendekeza miaka 3 ili liweze kurejesha uongozi wa kikatiba.
Ni mbinu ya kufanya mazungumzo na ECOWAS. Tuliona wakati kulikuwa na mapinduzi ya jeshi nchi jirani za Mali na Burkina Faso, viongozi hao wa kijeshi walitaka muda wa miaka 3 baada ya kurejesha uongozi wa kikatiba. Lakini pia njia ya jeshi la Niger kupewa muda mrefu baada ya kurejesha kiongozi wa raia ni kufanya maendeleo ya kuongea na wakazi wa Niger. Mazungumzo haya yatafanyika baada ya mwezi mmoja, na basi kutakuwa na uwezekano wa kuwa na ramani ya uchaguzi ambayo inaweza kujumuisha mabadiliko ya kikatiba na mapitio ya uwakilishi wa kijamaa na kisiasa. Lakini wasiwasi hata hivyo ni kwamba kuwa na jeshi mamlakani itakuwa mfano mbaya katika eneo hili na inaweza kuhumia ukosefu wa utulivu zaidi.
Beverly, tayari ECOWAS imetoa taarifa na kukataa pendekezo hilo la jeshi la kuweza kudumu madarakani kwa miaka 3. Nini kinafuata sasa?
ECOWAS iko katika hali ya hatari. Ikikosa kuingia Niger itaonyesha kwamba haiwezi kupambana na ghasia za kisiasa au ukosefu wa usalama, na ikiwachilia Niger pia, basi kutakuwa na mapinduzi mengine eneo hilo hivi karibuni.
Tumeona raia wengi wakijitokeza kuunga mkono jeshi, lakini kuna madai kwamba baadhi ya raia sasa wameanza kufinywa au kuzuiliwa kuweza kutoa maoni yao hadharani, hususan kama yanapingana na jeshi. Je, ni kweli?
Kumekuwa na baadhi ya ripoti kuwa watu wanaofanya maandamano kumuunga mkono rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum wamekamatwa na kukabiliwa na vitisho. Na pia kulikuwa na ripoti kwamba maafisa kadhaa wa zamani wa serikali ya Bazoum na chama cha tawala walipingwa marufuku kwa sababu ya kufanya mikutano. Na ukikumbuka, baada ya ECOWAS kutangaza kwamba ina tarehe ya kuvamia Niger, maafisa wa zamani wenye wanaishi karibu na ikulu ya rais ambako Bazoum amezuiliwa karibu takriban mwezi mmoja sasa, walifanyiwa upekuzi. Na si jambo la kushangaza kwa sababu maafisa wa CNSP, junta ya Niger, wameanza kukosoa yeyote anayetilia shaka nguvu na uaminifu wao.
Hii imewaweka wapi ECOWAS sasa, ambao wanaonekana kwa upande mmoja kwamba huenda wakawa wanaungwa mkono na baadhi ya raia na wafuasi wa Bazoum, lakini kwa upande ule mwingine kuna raia ambao pia wanaunga mkono utawala wa kijeshi?
I mean, ECOWAS inaamini serikali iliyochaguliwa kidemokrasia ya Bazoum kwa sababu hivi ndivyo inavyofanya kazi na serikali zilizochaguliwa kidemokrasia. Lakini tumeona mapinduzi ya kijeshi zenye zimekuwa zikifanyika, sio tu yale ya Niger, ni baadhi ya maandamano ya kisiasa katika eneo hilo kama vile tumeona Senegal au hatia Mali kama Guinea Bissau na Nigeria yenyewe, yanajaribu kutolewa kwa ECOWAS kwa ukosefu wao wa kuangalia maneno ya kisiasa.
Hii inaiweka wapi demokrasia nchini Niger sasa?
Kwa kweli kulikuwa na matumaini mengi baada ya uchaguzi wa Niger wa 2021 yenye Bazoum alishinda, kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza kulikuwa na mpito wa amani na kidemokrasia katika miongo karibu mitano. Niger pia ilikuwa imekamilisha mwaka huu uteuzi wa wawakilishi wa ndani na pia wa diaspora, lakini bila shaka kwa sababu ya historia yake tumeona sasa kumekuwa na mapinduzi matano ya kijeshi na kukosekana na utulivu katika nchi jirani. Ilionekana kuwa kwamba mapinduzi ya Niger yalikuwa ni swala ya ikiwa, si kitu ya lini, itafanyika lini.
Tugeukie taarifa nyingine sasa. Na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limewashutumu walinzi wa mpaka wa Saudi Arabia kwa kuua mamia ya wahamiaji wa Ethiopia waliokuwa wakijaribu kuvuka kutoka Yemen. Wahamiaji wengi wanafanya safari kuvuka Bahari Nyekundu na kuvuka Yemen iliyokumbwa na vita hadi mpaka wa Saudia. Shirika la Human Rights Watch linasema kuwa limekusanya ushahidi wa picha za video na ushahidi wa kibinafsi kutoka kwa wahamiaji wenyewe wanaosema walipigwa risasi, wakati mwingine wakilengwa kwa vilipuzi na wengine kupoteza miguu na hata mikono yao baada ya mashambulizi ya polisi na wanajeshi wa Saudia. Lakini Saudi Arabia imekanusha madai ya mauaji yaliyoenea na kusema ushahidi huo unatokana na vyanzo visivyoaminika. Mwandishi wa kidiplomasia wa BBC Paul Adams ana maelezo zaidi.
In October of last year, a letter was written to the Saudi government, UN experts, UN rapporteur, as they're called, outlining some of these allegations, slightly smaller numbers involved.
Mwezi Oktoba mwaka jana, barua iliandikwa kwenda serikali ya Saudia na kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa ikieleza baadhi ya madai hayo, lakini idadi ndogo kidogo ilihusika.
It took a few months, but eventually the Saudi government did reply.
Ilichukua miezi michache, lakini hatimaye serikali ya Saudia ilijibu.
They said that they dismissed entirely the idea that there was anything systematic or widespread going on, although they did say they took the letter seriously.
Walisema wanakanusha kabisa kwamba kulikuwa na jambo lolote la kimfumo au lililoenea sana, ingawa walisema waliichukulia barua hiyo kwa uzito na wakasema kwamba hakuna ushahidi wa kuunga mkono madai hayo.
And they said that there was simply no evidence to back up this claim. So I think what Human Rights Watch has done, by the way, there have been other organizations this year that have tried to pursue these allegations as well.
Kwa hiyo nadhani kile ambacho Human Rights Watch wamefanya, na kumekuwa na mashirika mengine ya haki za binadamu ambayo yamejaribu kufuatilia madai haya pia, ni kukusanya ushahidi mkubwa kwa kuzingatia ushuhuda wa mashahidi, mahojiano kadhaa na mengi ya ushahidi wa video ambao mara nyingi huchukuliwa kwenye simu za mkononi na wahamiaji wenyewe, ili kutoa picha hii ya kina na ya kusumbua sana.
What they've done is amassed a real wealth of evidence in terms of eyewitness testimony, and a great deal of video evidence, often taken mobile phones by the migrants themselves, to paint this very detailed and very, very disturbing picture.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi. Mtandao wetu ni bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni RonclifOdit. Mshindi wa mwaka huu wa shindano la wanahabari la BBC Komla Dumor ametangazwa. Shindano hilo ambalo liko katika mwaka wake wa 8 linatazamia kuzindua, kukuza na kuboresha talanta za wanahabari chipukizi kutoka kote barani Afrika. Aidha, taji hilo la Komla Dumor lilibuniwa kumwenzi mwanahabari mashuhuri na mtangazaji tajika wa BBC Komla Dumor aliyefariki ghafla mnamo mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 41.
Komla Dumor alijihusisha na uandishi wa habari ulioegemea uwazi na uadilifu kuhusu Afrika. Tuzo ya Komla Dumor ni muhimu sana kwa BBC. Komla alijihusisha na uandishi wa habari ulioegemea uwazi na uadilifu kuhusu Afrika.
Mshindi anapata fursa ya kupata mafunzo kwa miezi 3 katika makao makuu ya BBC jijini London. Ni fursa nzuri ya kufanya kazi na baadhi ya wanahabari tajika waliobobea duniani.
Paa Kwesi Asare, you are the 2023 BBC Komla Dumor Award winner.
Sikutarajia kuwa mshindi. Nimekosa la kusema. Komla ni mtu ambaye nimemfuatilia kwa karibu maishani ili kujifunza mengi. Ufanisi wake umenipa motisha kazini na nimejifunza mengi. Ameshawishi vikubwa jinsi ninavyofikiria kama mwanahabari.
Tulimchagua mshindi kutokana na weledi wake kazini na msukumo wake anapoandaa taarifa zake. Aidha, kazi yake inajitenga na wengine kwa sababu ya ubora wake, jambo ambalo huwezi kukosa kulitambua.
Asante sana. Asante sana.
Kongole kwake. Sasa tugeukie taarifa nyingine. Kiongozi wa upinzani nchini Zimbabwe Nelson Chamisa amesisitiza kwamba ushindi wowote wa chama cha ZANU-PF katika uchaguzi wa wiki hii utakuwa wa uongo. Ameiambia BBC kwamba matokeo kama hayo katika uchaguzi wa urais na ule wa ubunge siku ya Jumatano hautaonyesha hisia za kweli za kiraia. Matayarisho ya uchaguzi huo yamekumbwa na shutuma za kudhalilishwa kwa wapinzani na tetesi za makosa ya kiusimamizi. Lakini Chamisa amesema kuwa ana uhakika kwamba baada ya miongo 4 ya uongozi wa ZANU-PF, uongozi wa chama hicho umefikia kikomo. Kampeni za uchaguzi huo zimekamilika hii leo usiku. Wakati huo huo, juhudi za kuanzisha vyanzo vingi vya nishati mbadala inamaanisha kuwa kuna ongezeko kubwa la mahitaji ya betri haswa katika tasnia ya magari wakati inapohamia kwenye magari ya umeme. Sehemu muhimu ya betri ni lithium na nchi za Kiafrika ziko tayari kuchukua jukumu kubwa la uzalishaji na usambazaji. Zimbabwe ina hifadhi kubwa zaidi ya lithium barani Afrika na inatarajia kuwa muuzaji mkubwa zaidi wa lithium duniani. Mwezi uliopita, kampuni ya uchimbaji madini ya China ilikamilisha ujenzi wa mgodi wa lithium uliogharimu takriban dola milioni 300 za Kimarekani nchini Zimbabwe. Lakini wakati uchaguzi unakaribia, rasilimali hii kuu itakuwa na umuhimu kiasi gani kwa uchumi wa Zimbabwe na uhusiano wa kimataifa wa taifa hilo? Elizabeth Kazibure anaripoti.
Lithium unaweza kuifahamu kama kemikali muhimu inayozipatia nguvu betri za magari ya umeme. Wakati kukiwa na msisitizo mkubwa wa matumizi ya teknolojia ya nishati safi, inamaanisha kuwa uhitaji ni mkubwa. Zimbabwe inatarajiwa kuwa mmoja ya wasafirishaji wakubwa wa lithium duniani. Inatumai kukidhi asilimia 20 ya mahitaji ya dunia. Lithium inapatikana nchini Mali, Ghana, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Namibia. Lakini Zimbabwe ndiyo nchi pekee yenye kiwango kikubwa cha madini ya lithium barani Afrika. Imevutia wawekezaji wengi wa kimataifa. Lakini uhitaji mkubwa wa madini haya unakuja na changamoto zake. Mamlaka zinasema wachimbaji haramu wanatafuta jinsi ya kuchimba lithium na madini mengine na kusafirisha kwa siri mpakani ili waweze kuyauza. Mapema mwaka huu darasa moja katika eneo la Kwekwe lilianguka na kujeruhi wanafunzi 14. Hii ni kwa sababu wachimbaji haramu walikuwa wakichimba chini ya shule wakitafuta dhahabu. Kwa hiyo dhahabu hiyo nyeupe ina umuhimu gani kwa rais wa Zimbabwe? Mwezi Julai mwaka 2023, kampuni ya madini kutoka China ilitangaza kufungua kinu cha kuchakata lithium ndani ya Zimbabwe. Kampuni ya Sinomine ilijenga kinu chake katika moja ya migodi ya muda mrefu Afrika ya lithium. Mgodi wa Bikita ambao sasa unamilikiwa na China inasemekana unaweza kutengeneza hadi tani milioni 11 za rasilimali za lithium.
Ndani ya miaka miwili iliyopita, makampuni ya China yametumia zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani katika kununua na kuendeleza miradi ya lithium nchini Zimbabwe. Kanada, Australia na Uingereza zimewekeza kwenye madini yanayotumika kutengeneza betri, lakini ni China ambayo imewekeza zaidi. Kwa sababu ya uhitaji mkubwa wa lithium, serikali ililazimika kupiga marufuku. Mwaka 2020, Zimbabwe ilipiga marufuku usafirishaji wa lithium kabla ya kuchakatwa nchini humo. Hii ni kwa lengo la kusaidia uchumi wa Zimbabwe na kutengeneza ajira zaidi. Wawekezaji wa China hawakujumuishwa kwenye marufuku hii. Usafirishaji mkubwa wa lithium utasaidia kukuza uchumi. Kwa sasa asilimia 60 ya madini yanapelekwa nje kutoka Zimbabwe. Lithium inatarajiwa kuifanya Zimbabwe sehemu inayovutiwa na wawekezaji wengi wa nje kama tulivyoona hapo awali. Rais Emmerson Mnangagwa anaamini lithium itasaidia Zimbabwe kama mafuta yalivyosaidia mataifa ya Mashariki ya Kati.
Zimbabwe. Kuna fursa ya kibiashara Zimbabwe.
Lakini sio rahisi kiasi hicho. Zimbabwe imeshawahi kuwa hapa kutokana na rasilimali ya almasi na dhahabu, ambapo makampuni yananufaika zaidi kuliko jamii ambazo zinaishi kwenye umaskini uliokithiri.
Tunasafirisha almasi, dhahabu, platinum, lithium, lakini hela inaenda wapi?
Zimbabwe inatarajiwa kuanzisha sheria mpya itakayohakikisha jamii ndogondogo zinanufaika kifedha kutokana na uchimbaji madini. Kwa haya yote, je, rais wa Zimbabwe anaweza kuielekeza nchi hii kuwa ya muhimu katika soko la kimataifa la lithium?
Zimbabwe inaelekea kwenye uchaguzi wakati ambapo imekumbwa na viwango vya juu vya mfumuko wa bei za bidhaa kote duniani na vilevile tetesi za kudhulumiwa kwa upinzani. Aliyekuwa rais kwa muda mrefu Robert Mugabe aliondolewa mamlakani mwaka 2017, ila wengi wangali wanasema kuwa maisha hayajabadilika. Hili lina ukweli kiasi gani? Sasa ili kupata jibu naungana naye Nixon Katembo, ni mwandishi wa habari yuko Harare, Zimbabwe. Katembo, shukran sana kwa kupata nafasi ya kusema nasi. Tuanze tu na kwanza pale ulipo kwa sasa, watu wanafuatilia uchaguzi huu kwa kiasi gani?
Naam, bila shaka Wazimbabwe wanafuatilia uchaguzi huu kwa makini, ingawa hawazungumzii chochote na hawaelezi hadharani hisia zao, kwa nini wataenda kupiga kura ama kuchagua kiongozi wanayemtaka. Ila wengi niliozungumza nao baada ya kufika hapa mjini Harare wiki jana, basi wanasema kwamba wana matarajio ya mabadiliko makubwa baada ya uchaguzi huu.
Katembo, umepata nafasi tangu wiki iliyopita ulipowasili Harare, umetembea mitaani. Hali kwa ujumla iko vipi? Je, kuna msisimko watu wanaposubiri uchaguzi? Kampeni zimekuwa zimekamilika leo, zimekuwa za aina gani?
Naam, bila shaka watu wanaendelea na maisha yao kama kawaida, hakuna msisimko sana wa kisiasa, ingawa nilichokishuhudia masaa machache yaliyopita ni kwamba walijitokeza kwa wengi katika bustani la Robert Mugabe ambako kiongozi wa upinzani Nelson Chamisa aliweza kuhutubia kampeni yake ya mwisho kuelekea uchaguzi huu. Na maisha wanaendelea nayo, lakini kubwa katika yote wanahitaji ajira. Wanasema kwamba uchumi ndio jambo kubwa na ndio matarajio makubwa ya mabadiliko ambayo wanahitaji. Wanapenda vijana waweze kupata ajira, na baadhi ya waliohudhuria kampeni ya Chamisa leo, baadhi yao naweza nikasema 70% walikuwa ni vijana.
Naam, vijana 70% ya watu wanaojitokeza katika kampeni hizi, na vijana ndio asilimia kubwa vile vile ya raia ambao wanatazamiwa kupiga kura. Je, wao kando na suala la ajira, kuna masuala mengine gani ambayo wanahisi kwamba yanapaswa kuangaziwa zaidi na kiongozi watakayemchagua?
Kubwa katika yote ni swala la uchumi. Uchumi wa Zimbabwe, nadhani kwamba Zimbabwe ina madini makubwa ambayo yamezungumzia katika ripoti iliyoandaliwa na mwenzangu hapo kwamba rasilimali za Zimbabwe sasa hivi zinawanufaisha wachache na haswa vigogo wa serikali na vigogo wa chama tawala. Hii ni kero ambayo Wazimbabwe wengi wameielezea kwamba madini haya yangekuwa yanasaidia katika kuboresha maisha ya raia wa kawaida, Kusaidia kujenga miundombinu na kufufua viwanda ambavyo wanasema baadhi ya viwanda hivyo vimekufa, havifanyi tena kazi kutokana na utawala mbaya pamoja na rushwa ambayo inajitokeza serikalini.
Katembo, watu watakuwa wanakwenda siku ya Jumatano kupiga kura, kampeni zimekamilika leo. Tuongee kidogo kuhusu usalama katika mitaa ya Harare na kote nchini Zimbabwe, hali iko vipi?
Naweza kusema kweli nimeweza kutembea jana usiku maeneo ya mtaa ya Harare. Usalama ni shwari, ila Wazimbabwe wanaendelea kufanya chochote kuuza bidhaa rejareja barabarani kwa wapita njia pamoja na magari ili kuweza angalau kuweka mkate kwenye meza. Hili ni jambo kubwa ambalo nimelishuhudia hapa Zimbabwe, kwamba wanafanya chochote kuweza kujimudu kimaisha, na hali inaonyesha kwamba ukweli uchumi uko mashakani, na ni swala ambalo wanasema kwamba uchaguzi huu basi unaweza ukawa ndio angalau utaleta afueni kwa baada ya kuchaguliwa kiongozi ambaye wanamtarajia ataweza kuwasaidia kutoka hali mbaya na ugumu wa maisha.
Shukran sana Nixon Katembo akisema nasi hapo kutoka jijini Harare, Zimbabwe. Matangazo yetu ya redio pia yanaweza kusikika kupitia mtandao wetu bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kumsikiliza Ann Ngugi huyo hapo katika Amka na BBC pamoja na Dira ya Dunia Radio kila siku ya wiki saa 12 kamili asubuhi na 12:30 jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni RonclifOdit. Wanawake wa Kimasai mkoani Arusha, Tanzania, wamevunja mwiko na kuingia kwenye ufugaji wa nyuki, jambo ambalo si la kawaida kwenye jamii hiyo. Maria Shinini anaongoza kundi la zaidi ya wanawake 50 ambao sasa wana mizinga karibu 100 ambayo inaweza kupata zaidi ya lita 10 za asali safi kwa kila mzinga. Awali walikabiliana na upinzani kutoka kwa jamii ikiwemo waume ambao waliamini hakuna faida katika kufuga nyuki. Egan Sala anaripoti kutoka Arusha.
Kwa mwaka wanapata zaidi ya lita 200 za asali safi, lakini safari yao ilianza na mizinga michache tu na sasa wana mizinga karibu 100. Alipoanza shughuli hii, Maria hakujua leo atageuka mfano wa kuigwa.
Kikundi chetu tulianza na watu 30. Wengine walikimbia mradi kwa sababu walisema hauna manufaa. Wakatuacha tuko 20. Na sisi ni wamama, tulikuwa tuna wanaume Watano wakaondoka na wale wengine wakatuacha sisi tumebaki wanawake tu.
Kwa asili jamii ya Wamaasai sio wafugaji wa nyuki kwa ajili ya asali, kutokana na utamaduni wao wa kuhamahama kutafuta malisho ya mifugo. Kwa mila na desturi za jamii hii, shughuli nyingi za kiuchumi hufanywa na wanaume, wanawake hufanya zaidi shughuli za nyumbani na malezi ya watoto.
Walikuwa hawataki wamama watoke kwa sababu anasema kwanza nyuki anauma, wasije wakaumia na nyuki, na hawakujua kwamba kufuga nyuki kuna manufaa. Sisi tukawa tunaenda kwenye training, mtu unakuja umepata hela kidogo, unanunua daftari ya mtoto, unamnunulia mtoto viatu kupitia hayo mafunzo. Ndio sasa wakaona sasa kuna kitu ambacho kitatokea baadaye, ndio wamama wakaja karuhusiwa.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, kuna wafugaji wa nyuki na wachakataji wa mazao yatokanayo na nyuki zaidi ya milioni 2. Mzinga wa kisasa kama huu unaweza kuzalisha hadi lita 10 za asali iliyochujwa, na kama msimu ukiwa mzuri, basi mzinga huu unaweza ukarinwa mara 2 kwa mwaka. Pamoja na asali, wanawake hao wananufaika na mazao mengine yatokanayo na nyuki wanaowafuga kama vile masega, na hata wakati mwingine hutumia asali wanayoirina kutengeneza dawa za kikohozi.
Nikiyiolou enturoto enikununo
Tulichogundua kuhusu nyuki, asali ni dawa, na wakati mwingine tunachanganya na hizi dawa zetu, hatuendi hospitali.
nikipuo aamir.
Sisi anahangaika na hiyo kazi yetu, na usiku na anakutana na matembo, anakutana na masimba, na anakutana na nyoka juu ya miti. Kwa hiyo napambana, Mungu amesaidia, hajagusa hata siku moja.
Kwa mujibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania, mwaka wa 2022 asali ya Tanzania ilikuwa imekidhi viwango vya soko la kimataifa kwa 90%, na soko lake kubwa likiwa ni mataifa ya Ulaya pamoja na bara la Asia. Eagan Salla, BBC, Arusha.
Wanawake wa Kimasai hao wakiwa wanafuga nyuki na hatimaye wanavutia, wanapendeza na wameanza kuwasili. Mbuga moja nchini Ufaransa imewakaribisha rasmi fisi maji wanne, mmoja wa kike na watatu wa kiume, ambao wamo katika hatari ya kupotea. Fisi hao wa maji walizaliwa Juni, lakini ndo mwanzo wameanza kuongeza uzito wa kuweza kupimwa, kukaguliwa na hata kutambuliwa kijinsia. Wanasayansi wanakadiria kwamba kuongezeka kwa shughuli za kilimo kumechangia kupungua kwa idadi ya wanyama hawa kwa asilimia 30 katika miaka 30 iliyopita. Kufikia hapo hatuna cha ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo ya leo, mimi naitwa RonclifOdit. Shukran sana, usiku mwema